Yes, another topic, another tip. Leo tutazame tunda la papai. Tunda hili watu wengi wamekuwa wakilitumia lakini hawafahamu faida zilizopo ndani yake. Tutatazama mbali na kuangalia vitamin ambazo zinapatikana ndani yake, tuangalie tunda hili ama mti huu wa mpapai una thamani gani. Tukianzia kwenye tunda lenyewe. Tunda kama tunda hili kwa upande wa vitamins lina vitamini A, B, C, D na E. Ni tunda ambalo ni miongoni mwa matunda ambayo yenye utajiri mkubwa sana wa vitamini. Tukitazama pia faida za mbegu zilizopo ndani ya papai, mbegu hizi pia ni nzuri kwa watu ambao wana tatizo la tumbo. Kama una shida yoyote ya tumbo, unaweza ukaandaa zile mbegu kwa kuzikausha juani, then ukazisaga, ukawa unatumia kwenye uji. Itakusaidia wewe mwenye shida ya tumbo, hata mwenye shida ya kikohozi ambacho kinatoka mapafuni, pia hata kwa wale ambao wana tatizo la kifua kikuu. Mbegu hizi ni nzuri sana, ukawa unazitumia, zitakusaidia sana wewe mwenye matatizo hayo. Na kwa upande wa majani, yale majani ambayo ya mti wa mpapai yenyewe ni mazuri sana kama mtu ambaye ana tatizo la asma. Utachukua yale majani ya kutosha, utayakausha sehemu ya kivuli, yakikauka then utakuwa unachemsha. Unaweza ukachukua kijiko kimoja ukaweka kwenye sufuria ukachemsha, ukawa unajifukiza. Wewe mwenye tatizo la asma, tatizo hilo litakwisha kabisa. Na pili, kwa yale maziwa ambayo yanatoka katika jani la mpapai ni kiboko sana kwa watu wenye tatizo la kidonda sugu. Ikiwa una tatizo la kidonda sugu, tumia yale majani, yatakusaidia sana. Vile vile yanasaidia pia kutibu sehemu palipoungua na moto. Utafanya kuyachukua alafu unabandika kwenye, ama unaweza ukayapasha sehemu ya jiko, then unabandika ile sehemu ambayo imeungua na moto. Ni dawa nzuri sana, itakusaidia wewe mwenye tatizo hilo. Hata hivyo pia maziwa kama hayatoki katika jani, kwa mfano kama una tatizo la maziwa, wewe mama mwenye shida ya maziwa, unaweza pia ukatumia majani ya mpapai yale, ukawa unatumia kwenye uji kijiko asubuhi na kijiko mchana, unakuwa unakunywa hivyo kwa mwendelezo. Sasa wewe kama una shida kutoka maziwa, utakuwa unaweza kutoka maziwa vizuri na ukamnyonyesha mtoto wako asiteseke kutopata maziwa. Na pia yanasaidia kwa mtu ambaye mwenye tatizo la kutopata choo. So ni dawa nzuri, unaweza kuitumia, itakusaidia sana. Kwa upande wa maganda yale ya nje ya papai, ni dawa nzuri pia kwa mtu ambaye ana tatizo la vipele, vile vipele vya ngozi, unachukua unakuwa unasugulia zile sehemu. Kwa hiyo zitakusaidia sana na utakaa vizuri. Na ukiangalia pia mbegu za papai, mbegu za papai kwa mtu mwenye tatizo la ini, unaweza ukatumia 10 mpaka 12 kwa siku. Ndani ya siku 5 hivi tatizo lako hilo la ini litakaa vizuri. Utakuwa unafanya kuzitafuna hizi mbegu zikiwa mbichi, japokuwa zinakuwa kama zina ukakasi fulani, lakini isikutishe, ni dawa nzuri sana itakusaidia. Kwa upande wa majani pia, mtu mwenye pumu, utakuwa tu unakaushia ndani. Tumerudia, sorry. Majani yake pia yanasaidia kutibu shinikizo la damu kwa watu wenye tatizo la shinikizo la damu. Utakuwa unatumia hayo majani then utakaa sawa vizuri zaidi. Papai pia likimenywa na kupondwa ni dawa nzuri ya urembo kwa mtu mwenye kuhitaji kuwa na sura nzuri ama urembo. Unaponda lile papai then unajipaka kwenye zile sehemu. Unaweza ukachanganya na mafuta ya olive oil, itakusaidia zaidi ukakaa na muonekano mzuri sana. Nadhani kwa leo hayo yanatosha. Kama umependezwa na topic hii, please subscribe for more tips. Asante.